Naam, nimlete mtumishi wa Mungu hapa Prophet SS Rolinga ambaye alikuwa akitupa simulizi ama simulizi za Roho Mtakatifu ambazo amekuwa akikuletea hapa kila inapofika muda na wakati kama huu. Na kubwa katika leo ama ambalo linaendelea, familia ya kwake marehemu John Komanya, liko jambo ambalo lilitokea kwenye maisha yao. Kama unavyomfahamu John Komanya ni mwanamuziki wa Injili ambaye Mungu alimpumzisha. Aliimba wimbo ambao ulikuwa maarufu sana, ile Zawadi Gani. Sasa kwenye ule wimbo wa Zawadi Gani, hii ni familia yake, yani kwa maana kuna dada yake hapo, kuna mdogo wake, walipatwa na jambo ambalo lilipelekea kuweza kumtafuta mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga, na jambo ambalo liliwapata liliweza kutikisa familia yao na kuwapa shoko kidogo, na wakaona isiwe shida, kifo kipo, lakini uhai unatafutwa, na uhai unatafutwa kwa nani? Kwa Mungu pekee. Kwa hiyo wakabidi wamtafute mtumishi wa Mungu. Tulianza wiki iliyopita na simulizi hii na ukaisikia kwa uzuri zaidi. Hem, twende ukaitazame sasa hivi hapa wakiendelea kueleza kile ambacho kiliweza kuwapata familia hii kupitia kwa dada yao mpendwa mmoja wao. Nini kilichowapata? Karibu hapa mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga. Mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV, nina kila sababu ya kukushukuru. Karibu kwenye Chomoza ya Clouds TV wiki nyingine. Wiki iliyopita tulianza vizuri na tukamaliza pale ambako dada yetu Naomi aliishia akisema kwamba mtoto wa miezi 6 alikuwa amemwacha na alikuwa amemwacha mtoto wa miaka 7, kwa maana kwamba yeye alikuwa amezimia. Hebu tuambie sasa, baada ya hapo dokta kukuambia una kansa, nini kilifuatia?
Nilipozinduka, cha ajabu kwamba yule daktari aliniuliza neno moja. Akaniuliza, "Je, unaamini katika miujiza?" Nikamwambia, "Yes, I do." Akasema, "Okay, kama unaamini kwamba kuna miujiza, basi amini kwamba hiyo miujiza inaweza ikatokea kwako na ukapona." Lakini kwa wakati ule yani moyoni nikasema, "Yeah, you are right. Yani wewe unaongea hivi kwa sababu haupo kwenye viatu vyangu.
Upo.
Kama ungevaa viatu vyangu ndio ungeona vinabana vipi."
Naam.
Lakini baadaye wakaniambia kwamba daktari wako utakuja kumwona wiki ijayo ili mdiscuss kuhusiana na surgery, yani operation. Nikaenda nikaonana na daktari wangu, akaniambia tumeona uvimbe sio mkubwa, kwa hiyo tutajitahidi kulisave hilo ziwa, tutakata tu hicho kiuvimbe kidogo, alafu usiwe na wasiwasi. Kwa hiyo siku ya operation ikafika, wakaniandaa, nikaenda kwenye operation, lakini nilivyoinuka nikajikuta sina ziwa, ziwa wamekata. Nikamuuliza, kwa sababu kule unaruhusiwa kumuuliza daktari maswali. Nikamuuliza, umesema ziwa langu utalisave, imekuwaje ziwa umelitoa? Akasema hapana, hii kansa sikuielewa. Akasema mimi nimefanya kazi Afrika miaka 20, Nigeria, sijui wapi, akanitajia nchi nyingi, lakini sijawahi kuona hii aina hii ya kansa, kwa sababu ilikuwa imebaki sentimita 1, yani kutoka kama hapa kwenye kidole mpaka hapa, sentimita 1 iwe imeingia kwenye mapafu. Akasema hata hivyo una Mungu, kwa sababu ili ziwa lilikuwa linaonekana huku nje kawaida, lakini kumbe ile kansa ilikuwa inaingia kwa ndani badala ya kuvimbia kwa nje. Kwa hiyo tumeshindwa, kila tulivyokata tumeona ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo imebidi tukate mpaka tufike mwisho, ni sentimita 1 tu. Kwa hiyo sikuwa na jinsi. Nikamaliza, wakaniambia itabidi ufanyiwe radiation, hiyo mionzi. Nikafanyiwa hiyo mionzi kwa miezi 3. Alafu nikapelekwa kwenye chemotherapy. Nikafanyiwa, nikamaliza, alafu nikawekwa kwenye hizo hormones balance, sijui hormones zinakuwa zimefanyaje sijui. Kwa hiyo wanakuweka kwenye hizo treatment za hormones na vitu vingi tu. Nikamaliza. Nilivyomaliza wakanipeleka kwenye kipimo kinaitwa PET scan. Wakaniambia kwamba I'm a cancer free. Wadudu wale hawakuonekana, wameisha kabisa. Sasa nilivyoambiwa tu wadudu wale wameisha, Nikachukua flight nikarudi zangu nyumbani. Nikarudi Tanzania, nimekaa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nikaanza kusikia zile dalili ambazo nilikuwa nazisikia mwanzoni. Unakuwa kama vile labda kuna umeweka kitu hapa kwenye kwapa, yani ambacho yani unatamani ukitoe lakini kipo, yani kama umebana kitu kigumu hapa. Kwa hiyo nikawa napata shida, maumivu yakaanza huu upande ukaanza kuniuma na ukaenda mpaka kwenye kiuno, mpaka kwenye mgongo, mpaka kwenye mguu, upande wote ukawa yani na maumivu makali. Nikawaambia dada zangu, nikawaambia mimi mnaniona nacheka hapa usoni, lakini huku moyoni na hofu. Kwa nini? Wakaniambia, nikawaambia kwamba ile hali ambayo nilikuwa naisikia mara ya kwanza nikaambiwa na kansa, nafikiri ndio imekuja tena. Kwa hiyo yule daktari wangu anaitwa Dr. Lyndon Martin wa kule US. Hapa alikuwa na wagonjwa 6 na mimi nikiwemo, na Nairobi alikuwa na wagonjwa. Kwa hiyo alikuwa anakuja Nairobi alafu anakuja hapa Arusha, sisi tunaenda kumuona. Lakini kwa bahati mbaya wale wagonjwa wenzangu wote 6 watano walifariki. Nikawa nimebaki mimi peke yangu.
Kila kumuona alikuwa mnalipa
Tulikuwa tunalipa 700,000 kumuona kila appointment moja, kabla hujaandikiwa dawa wala kufanyiwa
kila point.
Unasema
700,000.
700,000.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo na hizo dawa na vitu vingine, kwa sababu kuna boost saa nyingine hiyo kinga ya mwili inakuwa inapungua, inafanyaje. Kwa hiyo kulikuwa na dawa inaitwa Zometa ambayo walikuwa wanatuchoma kwa ajili ya kuongeza hiyo kinga kabla hujafanyiwa yeye vipimo vingine. Kwa hiyo daktari akawa amekuja akaniambia, umebaki wewe mwenyewe, jitahidi, unajisikiaje? Namwambia sijisikii vizuri kwa sababu mimi mwenyewe naona kama hali yangu ni kama naelekea kuwafuata hao wengine, kwa sababu hali si nzuri. Na akaniambia, Naomi, kusema ukweli mimi sitaki kukuficha, you are not looking good, unaonekana vibaya.
Kwa alitravel kutoka nje kuja huku.
Yeah, huwa anatoka Marekani anakuja huku.
Anakuja moja kwa moja huku.
Anaenda Nairobi, akitoka Nairobi anakuja huku ya kwa ajili yetu Dr.
Ah, ndio anakuja huku. Okay. Anaitwa Dr. nani?
Lyndon Malta.
Okay.
Ya, sasa akasema huonekani vizuri, hata nikikuangalia naona. Akaniambia nataka kuna vipimo nataka uvifanye. Nikafanya vipimo nikarudi huku. Nilivyorudi huku baadaye kuna dawa ambazo alikuwa ameniandikia nikatumia. Nilivyorudi hali yangu ilikuwa mbaya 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 sana. Yule dokta akawa alienda nyumbani huko kwao Marekani, alafu akarudi. Alivyorudi katika kufanya vipimo akaniuliza, Naomi, hivi ni wewe nayekuona au? Kwa sababu ameangalia vile vipimo, akaniangalia na mimi pale mbele, akasema I don't believe my eyes, is it you or somebody else? Nikamwambia nini kimetokea? Akasema vipimo yani havionyeshi kama ndani yako kuna uhai, yani system yako ya uhai imekuwa shut off, yani ni kama mtu ambaye alishakufa yani siku 3, na sio kama amekufa tu amewekwa, yani ni kama umekuwa exposed sehemu, labda nimetupa labda sijui kwenye vichaka, jua lile na nini, yani nimeharibika kabisa. Sasa anashangaa niko pale, mimi nilichomwambia nikamwambia this is Africa, chochote kinaweza kikatokea, kwa sababu Afrika nao wana utaalamu wa kutosha wa kuweza kukufanya uwe umekufa kumbe unatembea, wanafanya nini, there is a lot of things in Africa. Kwa hiyo nikamwambia mimi ndio niko hapa na tunaongea, japo bado hali yangu sio nzuri, niko vibaya, but I'm talking, yani we are having conversations. Sasa ukisema kwamba you don't believe, nikamwambia mimi ndio mimi hapa.
Na ulisema ulikuwa unatapika damu.
Yeah, nilikuwa natapika, yani imefikia wakati nikitapika ni damu, natapika damu. Yani hali ilikuwa mbaya mbaya. Sikuwa na uhakika. Mara ya mwisho niliongea na dadangu mkubwa Mary, nikalia sana kwenye simu.
Mary yuko hapa, yuko wapi?
Mary yeye anaishi Mwanza. Yeah, yeye ndio first born wetu. Nikalia sana, nikamwambia dada, sijui kama unaweza ukaniona, niko Arusha lakini sijui kama nitarudi salama, kwa sababu yale maongezi ya daktari Yale ni discourage na ile hata ile akanishusha ile nguvu yangu ambayo nilikuwa bado napambana, yani nguvu ikashuka kabisa, sikuwa na tumaini, nikaona kwamba siwezi kuiona kesho.
Maongezi yale. Alivyokuwa anakuambia.
Lakini Mungu akawa mwaminifu, nikaongea na mume wangu akanikatia tiketi, nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikamshirikisha dadangu Martha. Nikamwambia mimi naumwa na daktari ameniambia majibu kama haya. Akaniambia na nikamwambia nimeambiwa niende India kwa sababu hapa inaonekana hicho kipimo cha PET scan hakipo, niende South Africa au niende India, lakini inaonekana India ni cheap kidogo kuliko South Africa, yeah, kwa sababu tumespend a lot of money. Na yani namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mume wangu kwa sababu alikuwa amejitoa sana.
Toa.
Kama ni mume mwingine angeingia mitini akasema ngoja nikatafute tu ya mke mwingine, mke gani huyu ananipa trouble kila siku.
Liwalo na liwe.
Martha akaniambia bana, mimi nimepata taarifa kuna mtumishi wa Mungu mmoja yuko Mbezi na Mungu anamtumia sana kwenye magonjwa mazito mazito kama hayo.
Sasa.
Martha ananiambia wewe unamjua mjumbe?
Mjumbe.
Mjumbe sio mtu mzuri huyu. Lakini huyu alikuwa mtu mzuri, mjumbe huyu alikuwa ni mzuri.
Kabisa. Huyu mjumbe.
Ya, nikamwambia ulishawahi kumuona? Akasema mimi sijawahi kumuona, ila nimepata habari zake kupitia kwa rafiki yangu anaitwa Ann. Nikamwambia mimi nielekeze. Akanielekeza. Bahati nzuri hiyo siku Jumatatu mtumishi wa Mungu alikuwa anaona mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mimi nikaja nikaongea naye, akaniambia usiondoke, subiri maombi. Hapo nimeambiwa niende India. Nikasema nisiende India kwanza, nije nimuone mtumishi wa Mungu. Nikaja nikamwona mtumishi wa Mungu, tumeongea jioni, akaniombea. Alafu Jumanne tena nikarudi kwenye ibada, akaniombea. Ijumaa akaniombea kwenye ibada. Jumapili sasa ndio yani akashusha ule upako wote naona alikuwa nao. Alafu akachukua maji akayaombea, maji ya kawaida tu ya kunywa, ya kunywa tu.
Haya kanyaza.
Akaniambia kunywa hayo maji, nikanywa. Akaniambia nenda, alafu nitakwambia lini uende ukafanya hivyo vipimo. Ile nilipokunywa ile wiki ikapita. Wiki iliyofuata nikaona kama amesahau nini.
Kama kasahau.
Nikamfuata, samani baba, mbona? Akasema nakumbuka, nitakwambia. Jumapili ilivyofika akaniambia sasa utaenda kupima siku ya Jumatano. Akarudia mara tatu, nimekwambia utaenda kupima siku ya Jumatano. Jumatano ndio utaenda kupima. Nikaenda kwenye vipimo. Nilivyoenda kwenye vipimo nikaongea na mimi ni mwongeaji mzuri. Nilipofika kule kwenye kipimo bana, nikamchekesha chekesha kidogo yule mwenye vipimo ili asipime tu mara moja alafu aseme nenda tu. Nikamwambia hebu ndugu yangu nionee huruma mimi nina wadogo zako wengi, hebu niongezee, rudia rudia. Akarudia mara tano kupima kile kipimo. Akaniambia Naomi, hamna kitu, huu uvimbe unaoona huu ni mafuta tu haya. Yaani ukifanya mazoezi siku mbili tatu haya mafuta yanayeyuka. Hamna kitu.
Hamna kansa,
Hakuna kansa, hamna.
hamna uvimbe.
Nikasema, nikaja nikamwambia mume wangu. Ikabidi nirudi tena Arusha.
Mkae vizuri.
Kule nilikofanyiwa na ikaa nani? Daktari bado alikuwa yuko kwenye hizo za kuona wagonjwa. Wakanifanyia. Daktari akasema what? Nikasema jamani, kwani haya ni majibu mengine tena, mbona what tena? Akasema hamna kitu, sioni kansa, hamna kansa. What happened Naomi? Nikamwambia
East Africa.
this is Africa. God of Africa is working.
Naomba songea hapo. Now umepona kansa.
Nimepona kansa kabisa, I'm free tangu mwaka
You are free.
17.
2017 mpaka leo. Hamna symptoms, hamna nini, hakuna nini, hakuna kidonge, hakuna, kwa sababu nilikuwa natumia vidonge 49 kwa mara moja. Yaani nakunywa asubuhi vidonge 49, mchana na jioni. Hebu jumlisha hizo vidonge 49.
Vidonge 49
Ehe,
We Naomi.
asubuhi.
asubuhi 49, mchana vidonge 49, jioni vidonge 49.
Naomi unazungumza ukweli?
Hebu niambie. Nakwambia nilikuwa na
Martha ni kweli?
Ni kweli. Mimi ni toe nini ambacho
toe nini ambacho
Bwana, ila roho.
ila roho yangu tu.
Baba, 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 pokea.
Pokea sifa hizi Bwana, tena uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako
Baba, Baba yangu, uzija pia na
pia na roho yangu.
Tunachukua sasa hatua ya imani. Umesikia ushuhuda wa dada yetu Naomi na familia hii. Bwana Yesu apate kukusaidia ufike kwenye kanisa letu lililoko Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni. Wewe unayetoka Mwenge, kuna kibao kiko pale roundabout ya Africana, kituo cha Africana, shuka pale, ulizia dereva bajaji, mwambie nataka kwenda kanisa la Omega. Piga namba hizo za simu 0719 38 30 33. Narudia tena 0719 38 30 33, au tuma message kwenye hiyo namba. Na mimi niko hapa kama chombo cha Bwana kiteule kwa ajili ya kukuhudumia wewe. Umesikia dada Martha anasema alisikia yupo nabii anayeponya matatizo magumu mazito kama haya, lakini niseme tu yupo Yesu Kristo anayenitumia kuponya matatizo magumu mazito kama haya. Nimepewa neema hii na Mungu na nimepewa bure na ninatoa bure kwa ajili ya utukufu wa Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo tukukaribisha katika ibada ya leo ya Jumapili hii, na Mungu akubariki sana. Kama uko mikoani, chukua hatua ya kusafiri, lakini pia usisahau kabisa kuendelea kutazama kipindi cha Chomoza ya Clouds. Hii ni saa ya simulizi za Roho Mtakatifu. Amen. Mungu akubariki sana.
Jose Mwana hapa, naomba nitafutie song ya kwake marehemu John Komanya, ndio iweze kumalizia hii simulizi ya Roho Mtakatifu. Naomba nitafutie ya kwake John Komanya, alafu tarejea tena hapa. Kwa kuendelea kutazama Chomoza ya Clouds TV. Pale asubuhi nilisema kwamba nitakuwa na surprise leo ya nani, na nilisema ni mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa baraka kwetu hapa kila Jumapili. Ninaye mtumishi wa Mungu SS Rolinga. Karibu sana Pastor.
Asante sana.
Habari ya huduma yako?
Mungu mwema kabisa.
Leo hatimaye nimekupata.
Umeona?
Lakini najua umemmisi Sam. Ulijua utamkuta Sasali hapa.
Sawa. Atamkuta Sasali kabisa.
Bwana Sasali yuko Dodoma bwana. Si unajua mambo ya uchaguzi na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo kaenda kuwajibika kwa jambo jingine kule huko.
Amen. Amen. Amen.
Lakini yote ni kwa utukufu wa Mungu.
Kabisa kabisa.
Simu zimepigwa sana kuhusiana na simulizi za Roho Mtakatifu kwa habari ya familia ya kwake John Komanya.
Yes. Ndio.
Na kama ambavyo unafahamu, John Komanya ni mtumishi wa Mungu ambaye alitumika sana madhabahuni. Na nyimbo yake Zawadi Gani? Yes, asante Jose Mwana hapa. Nyimbo yake kama ya Zawadi Gani imekuwa ni nyimbo kubwa sana.
Yeah. Kabisa.
Sikuwahi kujua kwamba katika hii familia huyu ni dada yao ambaye alikuwa ameugua kansa. Lakini Mungu kama ambavyo anavyosema Sam, kama Mungu sio Filiku Njombe, ile kansa baada ya kumwombea ilitoweka.
Ilitoweka kabisa.
Hivi tupe tu mazingira, ilikuwaje alipokuja kwako? Kama mtu ambaye anavyoona hapo.
Yani cha kwanza alikuja huyu mama akiwa yuko kwenye hali mbaya sana, na aliletwa na dada yake ambaye anaitwa Martha, na dada yake mwingine anaishi Marekani, ni mchungaji kule Eliza. Sasa walikuja katika kutafuta msaada, wakaambiwa pale kanisa la Omega kuna mtumishi wa Mungu, na walikuwa wameshasikia shuhuda, na that time ilikuwa hatuna access ya kuja huku kwenye vyombo hivi vya kuweza kuona nini kinatokea, lakini ni ile sasa kuambiana, huyu anamwambia huyu. Unajua mahali popote ambapo kuna Mungu hauwezi kupaficha. Hata kama wakati wa Yesu watu walikusanyika, alikuwa akienda anajificha, lakini wanakusanyika, anajificha, anajitenga, wanakusanyika. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakipata taarifa hizo kwa kuwa na kwa ajili ya ile nguvu ya Mungu iliyoko mahali pale. Kwa hiyo alivyokuja pale, kwa akili ya kibinadamu siwezi kusema lolote, lakini kwa akili ya kibinadamu nilikuwa sijawahi kukutana na kesi kama ile toka nimeanza huduma yangu. Kwa hiyo ilikuwa kidogo inanipa, nauliza Mungu, huyu mtu uliyemleta, je, asipopona? Kwa sababu aliletwa tayari madaktari, daktari wake wa Marekani alikuwa wameshamchukua akiwa anampeleka aonane naye Arusha, alikuwa na appointment ya Afrika Mashariki.
Kwa maana Kenya, Tanzania, Uganda na wapi, kwa hiyo wanakutana Arusha. Kwa hiyo akiwa njiani akaanza kutapika damu, wanamfikisha kwa daktari wake. Daktari wake anasema mbona mmeleta mtu ambaye tayari amekufa, na ni kama mtu aliyekufa alafu katika mazingira mabaya. Kwa hiyo is a dead body, lakini sio tu dead body, ni kwamba kama imeachwa, imetelekezwa almost siku 3. Kwa hiyo alikuwa anawashangaa kwamba huyu mtu kama amekufa lakini bado anaongea, lakini akipima damu ni kila kitu kimeganda na ni kama mwili uliotelekezwa. Kwa hiyo akamwambia tu yani hamna tena. Kwa hiyo sasa ndugu zake mume wake akawa kama amechanganyikiwa, ndo akambeba sasa kumleta wapi?
Kanisani.
Kanisani, ikiwa na hiyo hali sasa ya changamoto hiyo. Kwanza walikuwa wajui, kwa hiyo wamesema turudi tu Dar es Salaam. Wamembeba haraka haraka, wamemfikisha Dar es Salaam, na bahati nzuri kanisa letu liko pale Afrikana, kwa hiyo mara nyingi Bagamoyo Road ile inatumika. Wamleta kanisani, ndo ile maombezi, maombezi, maombezi. Baadaye mtu anaanza kuinuka, tembea, anajisikia vizuri. Kesho yake ikabidi nifunge safari niende kwao wanakoishi Kinyerezi na watumishi wa Mungu wasaidizi wangu. Kwa hiyo tukaenda tukaomba sana usiku, ndo mapepo yakalipuka kwamba tunataka kumuua. Ikaongea vitu vingi sana ambavyo ni ushirikina of course. Sisi tunamuonea wivu, vitu vingi sana. Kwa hiyo baada ya yale mapepo kutoka, ndo uzima wake ukafanyaje? Ukarudi.
Ukarudi.
Nikamwambia sasa nenda tena kwa yule daktari. Bahati nzuri alikuwa ameenda Nairobi kwa sababu anazunguka. Akampigia anasema Naomi, I'm coming. Akamwambia nataka kupima tena. Nikamwambia nenda kwa yule yule daktari wa check up yako ya Marekani, alafu uende akupime upya. Kwenda yule daktari mwenyewe hakuamini. Akamwambia no, hapana. Huyu mtu nini kimetokea? Sababu anaangalia vipimo vya kwanza na vipimo vya pili. Yaani sawa Jimmy, mtu amepima ameshaandika kwamba umeondoka duniani. Alafu ghafla daktari huyo aliyekupima kesho yake au baada ya wiki akupime, akute kwanza akute mzima na unaenda una walk, unatembea. Sio kama yani daktari alichanganyikiwa. Sasa akasema kama nisingekuwa ninaondoka leo na nina commitment ya kazi kwenye hospitali kule, unajua wenzetu wale hawezi kwa, ananiambia nilitakiwa, yani nataka niende pale hapo ulipopona. Akamwambia Naomi, akamwambia this is Africa. This is Africa.
Afrika.
Hatumaanishi kwamba Afrika kuna ushirikina kuliko nini. Nimefanya mkutano juzi, lakini kuna mambo mengi sana kule. Wewe na juzi nikwambia nilikuwa katika nchi moja hapo, nani college.
Malaysia, Na nilizungumza kwenye kipindi nikamwambia watu hawajui hata nini kinaitwa mapepo.
Yes. Sasa yani so, yani kwanza mtu kuanguka chini something, yani ni kitu ambacho kama leo kiwete aliyezaliwa toka tumboni kutembea ni sawa na kule mtu akiona ameanguka chini. Kwa hiyo Mungu ametupa neema kubwa Afrika, lakini pia shetani anaishambulia sana Afrika na nguvu za giza nyingi sana Afrika, na kule kuna nguvu za giza vile vile nyingi sana. Kwa
Najua unatamani kuongea vitu vingi, lakini hususan nitaka nililoleta hapa.
yes. Ndio.
Kuna watu wanatazama Chomoza, wanatuangalia kutoka mkoani, na nadhani mkoani ni mbali kuja kwako, na ninaamini wanakuwa wanapitia shida nyingi sana.
Yes. Amen. Sana sana. Yes.
Niruhusu simu, unaweza kuniruhusu kupitia hii simu yako ya maoni hapa. Najua simu zitakuwa nyingi.
Zitakuwa nyingi, unaweza ukaruhusu tu simu moja mbili,
Kwa wale ambao
alafu waendelee kupiga hata tukitoka kwenye kipindi waendelee kupata huduma, lakini pia nitawapa maelekezo nini cha kufanya baada.
Unaweza kuitaja namba kwa mtu ambaye anakutazama saa hizi asubuhi hapa.
0719 38 30 33.
Embu irudie tena.
0719 38 30 33.
Kwa faida ya mtu tena, 0 1 9 38 30.
7 1 9 38 30 33.
Kwa hiyo tuongee na mtu mmoja ambaye anatutazama saa hizi asubuhi hapa.
Yes, mmoja nadhani anaweza aka wawili watatu.
Wawili watatu. Ngoja tusikie huyu anasema nini, anataka kusema nini. Ngoja tupokee simu yake hapa.
Amen.
Hello? Okay. Haya basi. Hello? Unapiga simu kutoka wapi?
Hoja, ongeza sauti yako vizuri sikusikii. Unasema unapiga simu? Ah, kutoka Arusha Namanga. I say, Namanga mnatupata vizuri? Ya, sasa natafuta namna gani uweze kusikika hapa vizuri. Ngoja usitoke. Ehe. Ehe, unasema unapiga simu kutoka wapi? Halo?
Arusha Namanga.
Namanga. Haya, umemfuatilia vizuri mtumishi wa Mungu Rolinga?
Mimi nimebarikiwa sana na mchungaji huyo.
Ndio.
Nimebarikiwa sana na mchungaji.
Una kitu chochote ambacho unatamani mtumishi akuombee?
Natamani sana sana.
Watu wanapenda maombi. Wanataka kuombee nini?
Natamani kwa kweli.
Unatamani akuombee nini?
Natamani aniombee ndoa yangu.
Jamani, pole sana. Imefanyaje?
Ndoa yangu yani mume wangu ana matatizo.
Ndio.
Tendo la ndoa anaweza kufanya nje ya ndoa tu, akiwa na mimi hawezi.
Haya basi, ngoja tumpe mtumishi akuombee hapo. Unaitwa nani jina lako?
Naitwa Suzana Charles.
Suzana?
Suzana Charles.
Haya, karibu mtumishi uweze kumwombea.
Amen. Mimi naomba niombe moja kwa moja kwa ajili ya mume wako.
Ina mtumishi.
Simu ni nyingi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila nguvu za giza ambazo zimeshika mume wake nazitenga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila nguvu za giza, achia maisha yake. Achia maisha yake. Yes, mkono wa Mungu ni mkuu. Distance is not a barrier. Unaona Uncle Jimmy? Huwa nakwambia watu wengi wanafikiri kuwa mbali hawezi kufungua. Huyu mama tayari mapepo yanalipuka. In the mighty name of Jesus Christ. Kila nguvu za giza, achia mume wake. Pokea uponyaji sahihi. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. You are free, mama. In the name of Jesus, mume wako yuko huru. Na kuanzia leo utafurahia ndoa yako.
Asante Yesu.
Amen. Tayari umepokea. Tayari.
Haya, asante sana mamangu eh.
Amina, barikiwe.
Amina. Haya.
Unaona tayari hali ile.
Simu ni nyingi, yani simu zinapigwa hapa mpaka nasema nitashindwa kupokea.
Yeah.
Yaani ngoja tupokee tu simu mbili za mwisho mtumishi hapa, najua kwa sababu unawahi. Leo ibada inaanza saa ngapi?
Inaanza saa 3:30.
Saa 3:30.
Yes.
Haya, kuna mtu mwingine hapo, ngoja tupokee. Halo? Halo? Halo?
Naona zinaanza kupigwa mpaka huku. Mpaka kwenye simu ya message.
Haya, ngoja tupokee. Halo?
Halo.
Unapiga simu kutoka wapi? Tafadhali ongeza sauti.
Bukoba.
Bukoba?
Ndio.
Ndio kaka, niambie nini kinakusumbua? Pole sana. Hello?
Ndio.
Mtumishi anakusikia hapa, nini ambacho kinakusumbua?
Ipokea hiyo.
Tatizo langu ni ngozi, huwa inanisumbua. Ngozi inawasha.
Ngozi.
Tatizo langu ni ngozi.
Pole sana, ngozi inawasha.
Ndiyo inawasha.
Imeanza lini jamani? Shetani mbaya.
Hii ni kama mwaka wa 4 hivi wa 5.
Mwaka wa 4.
Nimeshaenda hospitali mpaka KCMC.
Bro, una ngozi tu inakusumbua mwaka wa 4.
Ndio.
Hujajaribu kwenda hospitalini kujua labda ni tatizo gani kwanza kabla mtumishi kukuombea?
Tatizo nilishaenda hadi KCMC.
Wakasemaje?
Nilienda hospitali, nimeshaanzia Bukoba huko mpaka wakanidirect mpaka KCMC. KCMC wakanipima, hawakugundua tatizo ni nini moja kwa moja, wakasema inawezekana mazingira au inawezekana ni damu kukatana na ni damu kukataa ngozi yako. Basi najikuna nafanana kama mjusi, ngozi inatoka yani inakuwa kama unga unga.
Are you serious kaka? Unafanana kama mjusi?
Ngozi ilikuwa inatoka inanyonyoka.
Mwambie atapiga picha tume kwenye simu.
Unaweza kutupigia picha ngozi yako baadaye ukatutumia kwenye simu? Ah, pole sana ndugu yangu. Sasa baada ya kukushindwa hospitalini ulienda wapi?
Inawezekana.
Kuna sehemu nyingine ulitafuta tiba?
Asante, nashukuru.
Halo, usitoke kwanza. Halo?
Baada ya bado.
Bado. Nataka sema baada ya
Bado sijatafuta sehemu nyingine. Bado naendelea kuchukua matibabu hapo hospitali ya KCMC.
unamwamini Mungu?
Namwamini.
Basi ngoja nikupe tu kwa kifupi sana mtumishi ya kuombea hapa, kwa sababu amekuja mara moja tu chap na anaelekea kwenye ibada.
Amina. Ndio. Asante. Amina.
Karibu hapo. Kifupi.
Unaitwa nani? Mungu akubariki sana. Unaitwa nani tafadhali? Hello?
Naitwa Eric, niko Bukoba.
Bukoba sehemu gani?
Eric. Naitwa Eric
Amen. Naona network yako sio nzuri. Mwisho wa siku.
wa Karagwe.
Okay, utatuma picha zako kupitia namba hii kwenye njia ya WhatsApp, alafu tutakupa maelekezo. Ukifika tu Dar es Salaam utapona kama alivyowaponya wengine, na wewe utapona. Lakini kuanzia hapa napoomba, chochote kinaweza kutokea na hiyo ngozi ikakaa vizuri, na usiache kutuma ushuhuda wako. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, kila mamlaka ya giza juu ya Eliki, in the mighty name of Jesus Christ, kila nguvu za giza zilizoshika, achia maisha yake in the mighty name of Jesus Christ. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha ya Eliki, huo uchawi kwenye ngozi yake in the mighty name of Jesus Christ. Kuanzia sasa awe huru, na itakasa ngozi yake sawa sawa na Yoeli 3, na itakasa ngozi yake in the name of Jesus Christ. Amen. Tayari kuna nguvu ya Mungu tayari imepita kwenye ngozi yako, lakini kuna vitu kadha wa kadha ambavyo Mungu anahitaji kukufungua. Amen. Amen. Pia ombea sana wazazi wako, sababu kuna changamoto ya magonjwa ya mlipuko kwenye familia yenu, na kuna dada yako ambayo unatakiwa Mungu amguse, ana shida ya uzazi.
Amina.
Yes. Mungu akubariki sana. Muda wangu na Jimmy ni mchache, kwa hiyo utapata maelekezo zaidi. Tuma picha zako alafu utapata maelekezo zaidi.
Naona network ina nguvu. Prophet, yes, simu ni nyingi.
Naona simu huko ni nyingi sana.
Nikuache uweze kuwahi kwenye ibada, lakini jambo la mwisho ambalo nataka kusema kwa mtu ambaye anakutazama Tanzania hapa, lakini pia nikuombe sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi.
Yes. Yes.
Mungu akikupa nafasi
Hizi simu sasa yes.
ya kuomba basi ni vizuri ukaiombea taifa letu la Tanzania.
Amen.
Tunaelekea kwenye uchaguzi sasa hivi.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Tunaomba Mungu uchaguzi ukawe ni wa amani, na ili kila mtu aweze kurudi kwenye majukumu yake ya kawaida, kusitokee vurugu yoyote.
Amen. Hakika, hakika, hakika tumekuwa kwenye maombi.
Karibu.
Amen. Nakushukuru sana kwa ajili ya neema hii, na niseme tu kwanza tuondoe hofu wa Tanzania. Kuna mambo mengi sana, ila watumishi wa Mungu tunaokaa katika kuombea taifa na nchi, mara nyingi huwa nasema hivi, Mungu anajifunua rohoni kabla ya tukio la mwilini. Na kama alivyosema katika Amos 3:7, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake, watumishi wake wa Mungu siri yake. Kwa hiyo Watanzania wa relax juu ya uchaguzi. Nadhani nchi yetu imepata uhuru ikiwa haijamwaga damu. Kwa hiyo sidhani kama Mungu ataruhusu damu ya Mtanzania. Kama ametuepusha kwenye janga kubwa la corona, basi atatuvusha hata katika hili. Sisi cha kwetu ni kuomba. Lakini kikubwa kingine Jimmy kilichonileta studio, niko kwenye program ya familia. Unaona haya matatizo mengi ni familia, vyanzo ni familia, confusion, watu kutokuelewana wao kwa wao. Unafikiri uchawi wengine unatokea kwenye ndani ya familia. Leo anamuona mwenzake kanunua gari ya mdogo, kaka anaanza kunani au dada anaanza kushirikina. Vitu vingi vinaanzia kwenye familia kutokuelewana. Kwa hiyo familia ikikaa vizuri, tutaona taifa lililokaa vizuri. Kwa hiyo Mungu alinipa ufunuo wa kuanza programu inaitwa Ukombozi wa Familia, ambayo sasa leo ni wiki ya pili. Lakini Jumapili ya tarehe 4 nahitimisha wiki ya 3. Na imetokea miujiza mingi sana, mingi sana. Kuna kaka mmoja amekuja ana kansa na pia ana ini imefeli, akatapika damu baada ya kugusa tu familia dada yake akalipuka aliyekuja naye kanisani. Alafu anasema sisi tumemfunga. Kwa hiyo ghafla alipuka damu akaanza kutapika, amekuwa mzima leo. Na kijana amekuja miaka 3 catheter anakojolea kwenye mpira. Kulipua hivi, baba yake mzazi alishafariki, lakini aliacha chain kwamba yule baba alirithishwa vitu vya uchawi na baba yake, na baba yake alirithishwa na babu yake.
Sasa na yeye amekufa, amemrithisha mtoto wake wa kiume. Sasa mtoto wa kiume kaja mjini, hataki kuvaa nani, kitendo cha kukataa tu kuvaa yale matunguli, kibofu kikafeli. Ameenda hospitali KCMC, ametokea Moshi kule, maeneo ya Moshi kule, amekuja Dar es Salaam, feli. Hamna chochote anachokifanya, kibofu kimefeli, hawezi kuoa, kila kitu kimeharibika huku, sehemu za siri zimeharibika kabisa. Nafikiri next testimony ambayo itakuja hapo studio. Baada ya maombi pale pale hakusubiri hata aende hospitali, anasema mimi naenda, tukasema no, kuna madaktari, akasema wakaenda, akasema nitoeni, kutoa anakojua vizuri. Miaka 3 anatembea na mkojo.
Tumalize hapa, tumalize, muda wangu sio rafiki.
Kwa hiyo nawalika sana hiyo hawa, kama huyu ndugu alisema ngozi yote imeharibika kama yuko kama mjusi sijui kabanduka. Tarehe 4 kama mtu yeyote yuko mkoani, mkoa wowote, distance is not a barrier. Yuko mkoani, kama watu wanasafiri kutoka kila nchi, leo Tanzania tuna neema hii. Kwa hiyo tarehe 4 ndio nachosisitiza, tarehe 4 wakati namalizia, yeyote aliyoko mkoa wowote awaje mapema. Anaweza kafika kanisani au Dar es Salaam kuanzia tarehe 2 tunapokea wageni, au kuanzia tarehe 1 kuna hosteli pale kanisani jirani, hoteli za gharama unayoweza, 10,000, 15,000, 20, 50, 100,000, hata wa milioni anapata hoteli nzuri kabisa. Kwa hiyo tarehe 4 beba familia yako yote, au njoo na picha, mchague mtu kwenye familia aje na picha za wenzenu, mumlipie nauli. Kama mtu anaweza kumlipia kwenda India, wamlipie nauli, aje awawakilishe ndugu zao wote. Kupitia yeye familia yote itafunguka. Kwa tarehe 4 ibada hiyo inaanza saa 3:30 mpaka saa 8 kamili. Na leo tayari naenda kwenye kuendelea na iwo ukombozi wa familia ambayo inaanza saa 3:30 mpaka saa 8. Kwa watu wote wa Tanzania wote nje ya Dar es Salaam na ndani ya Dar es Salaam tunawaomba sana kwa ajili, hakuna fedha, hakuna kiingilio, na sioni mtu kwa fedha, ni bure. Kumuona nabii 100,000, no, kwangu nimepewa bure, natoa bure. Kwa hiyo ni nauli yako na kufika kanisani tarehe 4 mwezi wa 10, na leo kuanzia saa 3:30 leo tarehe 27 nitakuwepo pale. Niombe kwanza kwa ajili ya taifa, alafu nitakuombea wewe mtazamaji. Ni mimi mtumishi wa Mungu SS Rolinga wa kanisa la Omega. Kanisa letu liko Mbezi Beach Africana pale Kilonga Wima. Mbezi Beach Africana, wilaya ya Kinondoni. Ukifika Ubungo tu magari yote yanayoenda Mwenge, ukipanda pale Mwenge, ulizia magari yanayoenda Tegeta Nyuki, Tegeta au Bunju, shuka kituo cha Africana Mbezi Beach na utaulizia kuna bajaji zina picha yangu pale na kuna bango kubwa la picha yangu, ulizia kanisa la Omega kwa Nabii SS Rolinga. Mungu akubariki sana. Tuombe. Naomba tupatane tuombe taifa.
Karibu, karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tazama tunaingia katika uchaguzi tarehe 28 mwezi wa 10. Mungu Baba, uliyewaita watumishi wako wachungaji na walimu kwa ajili ya kulisha kondoo wako. Mungu wa Israeli, tazama nyakati za kina Daudi, wakina mitume waliopita. Baba, ninakusihi achilia amani katika taifa la Tanzania katika uchaguzi wa tarehe 28, kisitokee chochote kibaya. Wewe ndio unawaweka wafalme katika viti vyao, Mungu wa Israeli. Ukaweke yule mfalme ambaye umemkusudia kutuongoza kwa miaka 5 katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia roho ya amani kwa Watanzania. Tunakataa kumwaga damu kwa Watanzania. Tunatangaza amani, tunatangaza amani, tunatangaza amani katika uchaguzi wa tarehe 28. Tunatangaza amani katika uchaguzi wa tarehe 28. Tunatangaza amani katika kampeni zinazoendelea. Tunatangaza amani. Tunazuia kila mataifa ya nje yatakayojaribu kujipenyeza kwenye mipaka ya Tanzania, kuleta mafarakano, kuleta uchochezi. Tunaweka damu ya Yesu kwenye mipaka ya Tanzania. Tunazungusha damu ya Yesu Kristo kwenye mipaka ya Tanzania. Wewe Mungu uliyetuepusha katika janga la corona, utatuvusha hata katika changamoto ya uchaguzi. Wanasema vita, wanasema utaona Tanzania watu wakiandamana, haitatokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante Bwana Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mtazamaji wa kipindi hiki cha Clouds na Chomoza. Bwana, acha akapate neema kubwa. Aliyekuwa mgonjwa apokee uponyaji kwa jina la Yesu. Receive healing in the name of Jesus Christ. Na upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Wewe uliyelala kitandani, uliyekata tamaa, wewe ambaye una shida ya ngozi, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ndoa iliyoharibika, nguvu za giza ambazo zimeshika nguvu za kiume, na ziachilia nguvu ya Yesu Kristo wa Nazareth in the name of Jesus Christ.
Thank you Lord. Thank you Jesus. Mungu akubariki sana, Mungu akutie nguvu, na ukipata ushuhuda usiache kushuhudia. Kumbuka namba yetu ya simu ni ile ile 0719 38 30 33. Saa 3:30 niko pale kanisa la Omega Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Mungu akubariki sana. Ni Nabii SS Rolinga wa kanisa la Omega. Amen.
Tukamtazame Miriam Jackson akisema Mungu ni mwema kwetu, Mungu ni kimbilio kwetu, Mungu ni msaada utokanao na shida mbele zetu.
Yes. Kabisa.
Na nitarejea tena hapa punde. Asante sana Baby Kabaya, leo nimefurahi sana. My love sister anasema anaitazama Chomoza ya Clouds TV. Baby, hujaniambia unaitazama kutokea wapi? Usio unaitazama ukawa huko hotelini. Anyway, asante sana Baby Kabaya. I'm very happy kusikia kwamba unaitazama Chomoza Clouds TV na umefurahi baada ya kupata dedication ya wimbo wako pendwa kabisa. Jose aliniambia hapa, nimefurahi. I'm so happy. Yani I'm very happy. Tukamtazame Miriam Jackson hapa afu tutarejea punde. Mungu akubariki sana.
Amen.